Alexander TV for professional update. So wachanie kwanza mashabiki hiyo hiyo sehemu. Nenda hapo hapo. Yeah.
Nabuchafu mtefulu lomembe nteyelu sulinyema ntetolu tuahano tatepelu.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na picha behind the camera. Kwa siku ya leo tutapiga story na Wiz Gang Nay wa Camp, au sio? Ebane, mshikaji hapa ametimba kibabe zaidi location kushuti kazi mpya ambayo anaifanya na Anko Vyuma Nyambi, ameshirikishwa kazi inaitwa Shai Ondela, au sio? So ameweza kuhusika director Sebastian, na tumeona ni poa tukipiga story na Nay wa Camp, au sio? Mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Uko poa.
Mishe fresh.
I got you.
I got you.
Yeah, man.
E bana, kwanza mimi nitataka kuelewa ilikuwaje idea ya kazi hii hapa itokana nini?
Idea da mwanangu, kwanza mimi nimeshirikishwa kazi. So na idea yenyewe najua inajionyesha.
Aha.
Yeah. Uncle Vyuma alikimbia, alipiga mimba afu akakataa.
Yeah. Aha.
Dakika ya mwisho nini mtoto
Yeah.
akakua. Kipindi mtoto kukua ndo akaja sasa eti mtoto ndo wa kwake sasa.
Ameanza kusikia utamu wa mtoto.
Eti. Si unajua damu nzito kuliko maji, ndo akaja sasa.
Yeah. Oh yeah.
Yeah. Yaani kifupi mwanamke sasa na akaona alimkimbia akaja, yani hana tena umuhimu kama wanaume wengine ashakuwa nao. Yeah.
Okay. So anyway turudi kidogo nyuma. Nay wa Camp kwa nini?
Na hiyo Kembo si jina tu. Ila kibabe.
Kwa nini?
Mimi si mbabe, mimi si Nei.
Wewe ni mbabe.
Eh.
Kwa hiyo unakuwa unachana.
Mimi nachana ndo kazi zangu. Yeah. Yaani wewe mwanangu ukiona nazingua, kuna mtu kazingua mwanangu, wewe nipe kazi tu mwanangu.
Unachana.
Nachana tu mwanangu.
Unamchana.
Eh.
Okay. Poa. Katika issue nyingine ni kwamba sasa hivi kuna ni kama vile ubishi fulani ambao unaendelea kati ya Nyambi na Emoda. Nadhani ubishi kama huo ushauishi tayari, ushaanza kuona. So anyway, unaweza ukadadisi vipi ubishi huo?
Bishi huo kama nilivyofuatiliaga interview ile ya nani ya Uncle Nyambe. Mimi nakuja kuangalia hapo kuna siri nzito ambayo si hatujui. Unaona?
Yeah.
So soon najua itafichuka maana vitu vinabadilika najua.
Yeah.
Yeah. Ila naona Emoda ipo kwenye kosa sana.
Yupo kwenye makosa.
Yeah.
Kwa nini?
Emoda ipo kwenye makosa.
Yapi sasa?
Mwanangu sio kila kitu cha kuongea kile Emoda ipo kwenye makosa. Maana kuna siri nzito ndo kama nilivyokuambia, kuna siri nzito.
Yeah.
Ila soon itafichuka, wataifichua.
Itafichuka.
Hey.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa sababu unapozungumza kuwa Emoda yuko kwenye makosa, ni kama vile utaacha yule mtazamaji nje ya panda.
Yeah.
Ndio maana tunataka kutuelewe kama kwa upande wako umedadisi kosa la Emoda ni lipi hasa?
Mwanangu, tuache tusonge mbele.
Kwa nini?
Ya mwanangu. Bado nina kesi nyingi sana sijatatua.
Zipi bro?
Yeah.
Zipi?
Bado nina kesi, si unajua kina Emoda, kina Tolo Folo, bado kuna kesi zingine sijatatua. Afu nikija kuongeza nyingine juu mwanangu.
Kwa mimi naona haraka haraka tu ni kama vile ushadandia swali langu linalofuata. Changamoto ambazo nazipata baada ya kuachia kazi hapa.
Changamoto hii hapa nilipata changamoto nyingi. Alafu nikiingia ni box kwangu kuna voice zingine hizi nasikia taibu kuna nini? Kuambia.
Yeah.
Ila tu
Kutoka kwa nani?
Kwa wenyewe nani?
Emoda, Tolo na Folo.
Ah no. Follow mimi na chat naye vizuri, ila kuna watu ambao Emoda aliwafikishia taarifa. Yeah. Ndo akaja kuniambia. Ila sasa najua kabla sijaingia studio nilimpigia simu.
Yeah.
Yeah, mwanangu nataka nifanye hivi, akakubali na akasema mwanangu ukifanya na mimi nakuitikia. Nikasema baridi mwanangu, lakini cha mshangao mimi kufanya kazi habari zishakuwa mtaani kibao, mara zishafika sijui kwenye kamati, mara hivi. Nikasema labda hajaamini. Yeah. Lati angekuwa ni mimi wizi wa mitego mwanangu, nisingejali. Mimi ningechukua peni tu Nachora tu mwanangu.
Naona chora. Oh yeah.
Yeah.
So inamaanisha kwamba Emoda anakuandama baada ya kuachia ile kazi.
Yeah, kama unavyoona ameniandama sana. Yeah. Na kuna watu kama natuma watu mimi sijui, maana kuna watu wanakuja yani wanakuja juu juu tu ni box kwangu, comment chafu chafu nini. Ila nikajua hawezi akanitukana maana wanijui vizuri. Yeah.
Yeah. So katika hicho pia tuende kwa upande wa Tolo. Tolo mpaka sasa hivi issue yenu ikoje? I mean relationship, mahusiano.
Tolo fresh tu.
Fresh.
Yeah, Jana nilipigia simu, akasema mwanangu fresh, fanya kwanza tuonane, ila tuyajenge tu fresh.
Amechukulia poa.
Yeah.
Chukulia poa.
Na akachukua ile verse yangu, akaweka status.
Emoda hajaiweka status.
Sijui, lakini najua follow na follow aliwekaga.
Follow aliwekaga, mimi niliona.
Emoda mimi sijui.
Haujui.
Yeah.
Okay. Labda naye amesupport.
Sijui. Lakini anaweza akasupport maana amenuna sana.
Amenuna sana. Yeah. Okay, poa. Twende kwa upande mmoja. Kazi hapa ambayo umeitoa ni kazi ambayo kwa mtazamo wangu naona itakuwa na mapokezi makubwa. Kazi ambayo umeshirikiana na Nyambi. Ni Nyambi amekushirikisha, I mean. The Hip Hop Fire Hunter wameshirikisha Bigoro Agachu. So katika hicho twende kwanza kwa upande mmoja. Hii kazi kwa mtazamo wako wewe pia unaionaje?
Hii ni kazi kubwa sana. Yaani kazi ambayo hata kwani nilikuwa siamini kama inaweza kaja kupokelewa hivi. Imepokelewa vizuri.
Yeah.
Ila bado video ndo nakwambia sasa itakuwa ni hatari sana.
Hatari.
Yeah, ni kazi kubwa bro. Asikudanganye mtu.
Yeah.
Yeah.
Okay, poa. Naona umemshirikisha mdada. Yule mdada ndo ame play part ya yule ambaye ameingiza vocal au ni yeye ndo ameingiza vocal? Nataka tuelewe mapema tu.
Ah, yeye mwenyewe ndo ameingiza vocal.
Yeye mwenyewe ndo ameingiza vocal. Kwa ni yeye amehusika.
Yeye amehusika.
Anafanya kazi na The Hip Hop Fire Hunters au vipi?
Yes, msanii wao.
Ni msanii wao.
Yeah.
Yeah, tunahofia labda kesho isije ikatokea mengine.
Ni msanii wao. Yeah.
Okay, poa. Katika hicho pia twende kwa upande mmoja. Nimeona kazi ni kubwa na mapokezi ni makubwa. Ukidadisi kwa upande wako, kwa siku zilizopita, kipindi ambacho Nyambi alikuwa anafanya kazi na Kila Music, haraka haraka unaona kama idea za kazi, idea ya kazi hii hapa ambayo imetolewa, unafikiri mapokezi yake yanaweza yakadidimiza kile ambacho Emoda anakifanya? I mean K-Boys Music.
Kwanza hapo nimekuja kujifunza kitu haraka haraka, yani Nyambi ndo alikuwa mwamba pale.
Oh yeah.
Yeah. Maana idea trending za kule najua mwamba ndo alikuwa ametoa Nyambi.
Oh yeah.
Na alivyotoka kule mimi sioni kazi na wanaofanya. Kweli wanaimba. Ila idea kali mwenyewe nimejionea kama hii.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah.
Hata nino tena najua labda tena atakuwa ni yeye ndo alitoaga.
Kwa nini?
Pengine kwa sasa unaona hata hii nyingine na nini shaiondela. Ndo kazi za Hii ya kwake.
Na idea ni ya kwake. So unadadisi haraka haraka ni kama yeye ndo alikuwa anaiendesha ile.
Hii mwanangu.
CEO ni Emoda.
CEO ni CEO. Unaweza kuwa CEO wangu lakini mimi ndo nakuandikia babu.
Yeah.
Kuna wasanii wanaandikiwa. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Twende kwa upande wa follow, tolo, yellow, mambo kama hayo. Kwa nini sentence kama zile ziliweza kuhusika? Ulionaje zinafiti ile sehemu?
Nilipenda sana. Yaani nilikuja kujikuta kwanza ni vina limekaa. Yeah.
Okay.
Yeah. Ila pale nilitaka niweke mtu mwingine, Sebastian Sokolo, nikaona nishamweka sijui ndo Emoda ndo nani yake sijui hii Ndugu yake.
Yeah, ndugu yake.
Nikaona siwezi nikachanganya mada hapo. Yeah.
Okay. So ulionaje wanafiti pale? Kwa sababu ni kama vile umeenda direct umetusi. I mean, ulikuwa na tusi mshikaji ambaye ni Nyambi kwenye ile ngoma. So ukaja ukazamia kwa follow, tolo. Kwa nini follow? Na asiwe yellow katika ile nafasi ya follow. Yeah.
Tukienda kivingine kwanza kila tusi pale na maana yake. Kwa hiyo nikitukana na eti nabu chafu nte yellow, watu watasema eti ni utani sasa. Yaani nakutukana tusi ambalo kabisa kila mtu analijua.
Analijua. Kwa hiyo nataka kumaanisha kuwa kwa upande wa follow kila mtu anajua.
Anajua.
Yellow kila mtu anajua.
Anajua.
So anza ku identify kwa nini follow ni mchafu.
Follow.
Unazungumza kuwa ni uchafu na kila mtu anajua. Kwa nini?
Kwa nini?
Yeah.
Kwa sababu ni mchafu.
Kwa sababu ni mchafu. So yellow?
Yellow. Ni mtukanaje nikumbushe kwanza?
Ah, mimi sijui. Kwa kumbusha sasa.
So mimi ni mtukana nalo membe nte yellow. Kwa ukimwona basi jaribu kumwangalia afu utanipa jibu mwenyewe.
Okay, kwa tolo kaenda.
Tolo mwenyewe kama hivyo hivyo.
Oh yeah.
Sura yenyewe inaonyesha.
So wachanie kwanza mashabiki hiyo hiyo sehemu. Nenda hapo hapo. Yeah.
Nabuchafu mtefolo, lomembe nteyelo, solinye mantetolo, tuwa notatepelo.
Wiz Gang.
Wiz Gang, big
E bana, kama kawa tunapiga story na Wiz Gang kama kawa. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tunazungumzia kazi ambayo ni on trending right now, popote pale inasikilizwa kwa sababu ni kazi kali na imegusa. Anakuambia kuwa anachana kile ambacho ni halisi. Follow kitu kama hicho, yellow na tolo, kwa mambo anakuwa amekaa hivyo hivyo, au sio? So anyway, unaweza kumwambia nini mashabiki wa Wiz Gang na mashabiki wa the Hip Hop Fire Hunters?
Yaani kwa ujumla nataka niwaambie wazidi kutupa nguvu. Ya, wazidi kusapoti kazi zetu.
Na sisi tunawapenda sana.
Oh, yeah.
Mwaka huu tumekuja kivingine.
Yeah.
Mwaka huu ni mwaka wa nite ni kuitike.
Yeah.
So soon nawafanyia vitu vingi sana. Nawapenda sana.
Okay.
Yeah.
Lakini wanasema Wizzy Gang ni mchokozi kwa wasanii.
Mimi mchokozi?
Yeah, wanasema hivyo.
Ah, mimi sio mchokozi.
Unaweza kuwaambia nini?
Hao wanaosema eti mimi ni mchokozi.
Yeah.
Mimi nasema nao tu mwanangu.
Unasema nao?
Ai.
Kwa unawaingilia studio?
Eh, mwanangu.
Hakuna jinsi.
Hamna jinsi. Mimi siwezi eti napita zangu mtaani eti unanitukana eti yani pale pale mwanangu. Eti na mimi naanza eti kubebana wewe.
Yeah.
Mimi na ukariri tu mwanangu. Mimi natimba kwenu hodi karibu nakuja na survey bwana. Tunaomba fomu. Tunachukua fomu tu. Mimi naanza kutukana kichwa cha fomu.
Yeah.
Hadi ule wa mwisho mwanangu. Yeah.
Oh yeah. Poa poa. Anyway, sina la ziada.
I got you.
Ebane, kama kawa, mimi naitwa PI, tumepiga story na Wizzy Gang, Nay wa Mitego, Agachu, Bigoro, au sio? Ebane, kazi ni kubwa. Kikubwa tu fanya kama unasogelea kwenye channel ya The Hip Hop Fire Hunters. Nadhani ni hapo kazi inapatikana. So unaweza ukasogelea pale ukasikiliza bonge moja la kazi ambalo wamekuja nalo ni The Hip Hop Fire Hunters featuring mshikaji hapa ambaye anaitwa Nay wa Mitego, Wizzy Gang, au sio? Wa Mitego. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.